Ile nguo nyingine ambayo unajua nimevaa, si unaijua? Risiti yake ni New Life. Ili nihubiri Injili, sadaka ya mshirika itumike kwa njia nzuri. Nikimaliza niende zangu. I never came to use church money for personal benefit. I have informed my wife and my children. Nobody will benefit from church money. Nimeanzisha kufuga kuku. Niliambia mke wangu tangu last week, pesa za kuku, pesa za mayai, pesa za whatever, zisomeshe watoto wetu. We have three. Hakuna haja ya kutumia pesa za kanisa. We have only three. So that is how we have spent money, and that is zingine ukiniuliza nitakumbusha. We have a dam, the only dam ambayo iko Kilifi County na ni kubwa. Hii dam is a 9.5 acre dam. It is full. It is well built na imelindwa, imezingirwa na fence. Ili wakati wa drought, wakati community imekosa maji, tunaweza tukafungua waje wachukue maji, vile ambavyo tunasomesha watoto wa Kilifi over 200 students full scholarship secondary. Yule mama wa Kilifi atatoa maji wapi? Na maybe county government ili allocate money na haijaijenga. Drought haipigi ripoti. So as a church tumetengeneza hizo zote. Tunafanya farming, tumeajiri watu wa Kilifi County. Everything ambao zingine mkinikumbusha mimi nitayasema. Number 6, number 7, your view on regulation, my view on regulation of religious organization, including gaps in the law and regulation of religious institutions, and before that end, kanisa limekuwako miaka mingi, misikiti, temples, hatujawahi pitia mambo kama haya na hatujawahi ona. And as a religious leader, if I be granted that opportunity to refer to myself, hii kitu haingewahi fanyika. But maybe 3 or 4 people or 1 or 2 wamekosea na wamefanya grave mistake, ama amefanya grave mistake. Huyu mtu ama hawa watu wachunguzwe, wapelekwe huko, wawe prosecuted. If any case we amend or we constitute a law because of one Ezekiel, and we give him the picture of the church, Your Honor, in 60 or 70 years' time, I won't be there. I will be a very old man from now. And we institute a law that gags na imeumiza the church, tutaumiza the future ministries. Njia ambao nafikiria ingefanyika, I don't know because I'm not a lawyer. They may speak on my behalf. Ikiwa kuna enough room ya kuisolate na kujua huyu mtu amekosea, apeleke kule kotini, awe prosecuted, then the government plus the church wakae chini, what can we do ili tufunike gaps ambazo zinasababisha vitu kama hizi? It is the best way, but let us shun any formula ambayo itasababisha kanisa la Kenya likae dwarf and dead because ya makosa ya maybe Ezekiel or Mwangi or Maina for the future generation. Kama sio hawa wazazi wetu kupewa room ya kuhubiri, singeliokoka. Nilikuwa mzinzi kuanzia class 7. Unajua class 7 ni mtoto aina gani? Mpaka form 4. Alihubiri 2000 nikaokoka when I was sick. Nikaoa mke bikra wakati ambapo mimi nilikuwa bomb blast. Bomb blast in terms of mzinzi tu. Asingepewa ruhusa ya kuhubiri vile nilizuiliwa juzi, hakuna singeokoka. Yaona juzi tumepanga crusade Kilifi, tuka advertise NTV, KTN, You know the cost. Our church channel, tukaenda tukatengeneza flyers, we printed t-shirts in terms of millions. We presented a letter of request to be permitted to conduct crusade. The OCS went to the OCPD, the OCPD to the county commandant, county commandant to regional commandant, through our lawyers, is one of them. They said, I think the letter is here, nitaitafuta tu. Akasema, because mumetupa a very short period of time, 72 hours, na wewe crusade zako huwa.